Kuhusu umuhimu wa kuvitunza kwa umakini vifaa hivi vya kisasa ambavyo vimepatikana kwa gharama kubwa ili viweze kutumika kutoa huduma bora na vitusaidie kwa kipindi kirefu kijacho. Lakini jambo la pili, ili kuufanya uwekezaji huu kuwa endelevu, ni muhimu kuondokana na utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo jitihada za makusudi ni lazima zichukuliwe ili kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na ubunifu. Na Wizara ya Afya na waomba muandae mpango madhubuti wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani watakaoweza sio tu kuvitumia lakini pia kuvifanyia ukarabati vifaa vyote vya kisasa pindi hitaji hilo linapojitokeza. Lakini jambo la tatu, ninawasihi Watanzania wenzangu sasa tuchangamkie fursa zinazotolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, huduma ambazo ni bora na zenye gharama nafuu. Lakini jambo la nne, taarifa kwa umma kuhusu upatikanaji wa huduma hizi za kibingwa hapa Muhimbili naomba zitolewe kwa wananchi wetu na hata wengine kutoka nchi jirani ambao wana changamoto mbalimbali za ugumba na usikivu waweze kujitokeza kupata huduma hii hapa Muhimbili. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, wote tumesikia hapa maombi au mapendekezo ya msamaha wa kodi kwenye vifaa muhimu katika huduma za upandikizaji mimba ili kusaidia kushusha gharama za huduma hiyo. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Afya, ninakutaka ukutane sasa na Waziri wa Fedha muone namna bora ya kutekeleza pendekezo hili. Mimi naamini ni jambo muhimu sana. Moja lingine kuhusu majengo ambayo yameelezwa hapa, majengo ya National Housing ambayo yanazunguka hapa. Mheshimiwa Waziri wa Afya, tena basi ukae pamoja na waziri mwenzako Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ili kuona uwezekano wa majengo haya kuweza sasa kuwa sehemu ya hospitali yetu hii muhimu. Na nadhani ningeshauri pia hili lifungamanishwe na lile wazo la ule mpango sasa wa kuboresha hospitali hii ambao serikali yetu itashirikiana na serikali ya Korea.
Hospitali zetu zote na vituo vyote vinavyotoa huduma za afya katika nchi yetu. Afya ni swala la msingi. Kwa hiyo tiba na uhai wa Mtanzania ni kipaumbele, masuala mengine yafuate baadaye. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza hapa changamoto ya utoaji wa maiti kwenye hospitali zetu. Tumeendelea kusema huduma quality care service iwe ni jambo la msingi na kuhakikisha kwamba kila anayepata changamoto anapokamilisha taratibu tulizoziweka ahudumiwe kwa haraka, iwe ni kutoa maiti, iwe ni msamaha katika kupata tiba. Kazi yetu kubwa ni kuokoa maisha ya wananchi, na masuala mengine wakati tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote yatakuja kuzingatiwa, kwa sababu tunataka kuweka mifumo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo lingine tunataka kutengeneza mifumo inayosomana, mifumo itakayopunguza gharama za tiba nchini. Sasa hivi mgonjwa anaweza akatibiwa mkoa wa Ruvuma, hospitali ya mkoa, akapata vipimo, lakini akija kwenye hospitali ya taifa anaanza upya tena vipimo kwa sababu mifumo yetu haisomani. Na hiyo imekuwa ikiongeza sana gharama za wananchi katika kupata huduma za afya. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha mifumo inasomana. Ndani ya Wizara ya Afya tumejiwekea malengo. Itakapofika mwezi wa 10 tarehe 15, hospitali zetu zote kuanzia ngazi ya chini mpaka taifa, mifumo yetu isomane ili iwe ni suluhu ya kuondoa gharama, lakini vile vile kupata uhalisia wa bei za matibabu katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma hizi ambazo umezizindua leo tunaamini kabisa zitaongeza eneo la ubobezi wa huduma za tiba katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tutaendelea kutangaza ni kwa kiasi gani serikali yetu imejidhatiti, imejipanga na inaendelea kugundua huduma bobezi mpya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ziara yangu tumekubaliana na taasisi hizi, kila mwisho wa mwaka tutaanza kutoa zawadi na tuzo kutambua Hospitali ama taasisi ambazo zimefanya gunduzi nyingi za huduma bobezi katika taasisi zao ili tuweze kuwapongeza. Kwa kweli madaktari wetu wanahitaji pongezi nyingi katika kazi hiyo ngumu ambayo wamekuwa wakifanya ndani ya taifa letu. Lakini tutatoa tuzo pia kwa taasisi na hospitali zetu ambazo zitakuwa zimefanya vizuri katika tiba za kiutalii ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nitoa wito kwa taasisi zote ambazo zinatoa huduma ya tiba na hasa katika mazingira ya kiutalii na mazingira ya kiubobezi kujiandaa, kwa sababu wizara inataka sasa kuanza kutambua juhudi na mchango wenu katika taifa, kwa sababu kwa kufanya hivyo pia mnaiongezea nchi mapato.